Ambacho utakipata wewe na kidogo ambacho nitakipata mimi, tukiunganisha kiwe hiki kimoja, mimi nadhani tutafanya kitu kimoja kikubwa sana.
Sawa, hamna shida, kwa vile umetamka mwenyewe kwamba uko sawa na mimi nakuona hali yako ipo sawa. Hamna tatizo, vyovyote tu unavyotaka wewe.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa hilo.
Usijali.
Haya.
Basi acha mimi niende ndani.
Mimi nataka nikupe zawadi kidogo.
Zawadi gani?
Nataka nikupe zawadi, nataka nikuimbie nyimbo kidogo.
Bwana utaniambia siku nyingine, hata nipeleke ndani.
Ah, kwa zawadi yangu basi na mimi zawadi naisusa basi.
Kwa hutaki nguo zangu?
Wewe si umekataa zawadi yangu na mimi zawadi yako sitaki.
Sio vizuri hivyo. Haya basi niimbie.
Okay. Hapo sasa. Embo hapa.
Nakusikiliza.
Mimi naomba uniimbie wewe.
Ha? Mimi sina hata sauti ya kuimba. Sasa mimi naimba kitu gani?
Hamna, hivyo hivyo tu mimi napenda.
Lakini usiniche.
Unayaonaje haya mazingira?
Mazingira mimi naona kawaida tu.
Mimi nadhani kwa haraka haraka huwezi kuelewa, lakini ukiangalia hivi unaona uoto wa asili ambao uko vizuri sana. Na uoto huu wa asili una rutuba nzuri ambayo unaona mazao yote ambayo yamepandwa hapa, na maanisha mboga za majani zimetoka na kuchanua vizuri.
Lakini mboga hizi zina umuhimu sana kwenye mwili wa binadamu.
Mboga naziona, uoto asili nauona, lakini bado sijajua maana yako ni nini.
Maanangu iko hivi. Kuna binadamu wengi ambao wanaamini kuwa hizi mboga za majani kuzila ni mpaka uumwe. Lakini iko tofauti sana. Mboga anakula mtu yeyote yule, uwe unaumwa uwe auumi, kwa sababu zina umuhimu wake. Maana yangu kubwa, kama unavyoona mboga za majani zina umuhimu kwenye mwili wa binadamu, na wewe una thamani kubwa sana katika maisha yangu.
Kamugisha, ni wajibu wangu mimi kukuthamini, kukujali. Hasa nisipokusamini wewe nitamthamini nani? Umesahau hapo awali kama nilikuahidi nitakuwa nawe bega kwa bega. Sitokutupa kabisa.
Na mimi ndo maana nimesema kwamba wewe ni wa thamani kwangu. Ni mwanamke ambaye unajali, ni mwanamke mkarimu. Hakika wewe ni aina ya wanawake wachache ambao wanajenga imani sana kwa wanaume ambao wanakutana nao tu, hawajui wanapoishi, lakini ulitokea kuniamini sana na kunisaidia, na ndio maana nikasema hakika wewe ni wa thamani kwangu. Nashukuru sana kwa hilo. Hope, toka nifike pale nyumbani hata siku moja sijawahi kumwona mwanaume wa aina yoyote. Swali linakuja hivi, unataka kuniambia uko kwenye mahusiano?
Ndiyo, sipo kwenye mahusiano na sihitaji mahusiano yoyote yale.
Kwa nini?
Ni story ndefu sana, ila wewe elewa hivyo.
Sawa. Hope, naomba usinichoke kwa maswali yangu.
Usijali.
Hivi ikitokea umepata nafasi ya kuwa na mwanaume, ungehitaji kuwa na mwanaume wa aina gani?
Awe maskini mwenzangu, hajasoma kama mimi, na pia atakayenijali katika shida na raha.
Mwanaume awe maskini kama wewe, awe hajasoma,
Yeah.
ndo mwanaume ambaye unamhitaji wewe. Okay. Kwa nini unakuwa tofauti na wanawake wengine ingalia kuwa wanawake wengi wanapenda sana wanaume matajiri ili waweze kukidhi haja na mahitaji yao? Kwa nini?
Asilimia nyingi ya wanaume matajiri huwa wakiwapata wanawake maskini wanawanyanyasa sana. Mimi binafsi yangu sipendi mwanaume tajiri kwa sababu lazima atanyanyasa na nitakuwa mtumwa kwake.
Sawa, lakini kwa maneno yako na unavyozungumza inaonyesha dhahiri kuwa unawachukia wanaume matajiri. Kwa nini unawachukia wanaume matajiri?
Kamugisha, naomba tusifikie huko. Usinitoe katika mudi kabisa.
Basi samahani, samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Samahani sana.
Usijali.
Si lolote. Dharau kwao ndio inatawala. Na kuna matajiri wa aina hiyo hiyo. Kwa wao wakishakuwa matajiri, maskini yeyote anamuona kwake ni hamna kitu, ni takataka na kila kitu. Watu hawa wapo, na watu hawa ndio waliomuumiza huyo binti. Lakini kuna matajiri hawa na masomi hawa wa aina ya pili, ambao amesoma, anaishi na watu vizuri mtaani, anamheshimu kila mtu ambaye amesoma na ambaye hajasoma. Na hali kadhalika matajiri wengine wako mpaka wanafika mahala wananyenyekea hata watu wale watu ambao hawana chochote. Ni kwa sababu wana nini? Wana heshima hiyo, hawana dharau, wanakaa na kila unayemuona, awe na pesa asiye na pesa. Sasa huyu alikumbana na watu ambao wa aina ya pili, ambao wao kukaa na watu ambao hawajasoma, watu ambao hawana pesa, kwao ni muhali. Lakini haya yote mwanangu Kamugisha, hilo lisimfikisha mahali ambako sio. Labda mwanangu nikuulize jambo moja. Huyo binti wewe umeshamuonyesha dalili zozote za kumpenda na ushamwambia?
Kwa hilo mzee bado. Ila dalili ambazo zipo mzee wangu, yule mwanamke ananipenda. Na mimi mwenyewe nampenda sana kwa sababu ni mwanamke ambaye ana vigezo ambavyo navihitaji mwenyewe kama nilivyokuambia.
Okay.
Sijamwambia lakini hizo issue zipo. Lakini kitu ambacho kinaniumiza kichwa ni hicho tu mzee wangu.
Waswahili wanasema hivi, mkubwa ni dawa. Nachokuomba wewe, niletee binti hapa. Niachie mimi nitalimaliza.
Sawa sawa.
Sawa? Niachie mimi hilo jambo lote litaisha.
Basi sawa mzee. Vipi maendeleo hapa nyumbani? Nimepamisi sana.
Hapa hakuna maneno. Huku kama unavyoona.
Uko mpweke sasa hivi.
Kwa hiyo sasa wewe mwambie aje nyumbani.
Haina shida hiyo.
Jambo lote linaisha. Na utakuwa na furaha mwanangu.
Nakuaminia babangu.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast.
I've been working hard, yeah, I've been working nightly.
I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps.
If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy.
I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that.
Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me.
I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back.
The following grows, they know how to ignite me.
I'm sick of being cautious, I'ma go cause something, can't stop this.
Call me CEO, I've been running shit right, see.
I'ma steal everybody's lane, call it shoplift.
And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change.
Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy cane. Today's me, go change into a better frame, into a better name.
I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name.
Society's insane, we all live for fame, yeah.
I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness.
Life, I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
I got the cash in the bag, stadium ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, 'cause it's faster than any crypto hit that you spend. Everything that you see is something I invent, and it's only a percent. I'm gonna take shots, if I miss all, forget it. I'll take a bad loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, need some antiseptic.
Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, I live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm
Gari usiliguse, na siku yoyote utaotangazwa na mahusiano na mimi na kuwa kiulaini.
Usiniambie kama hivyo.
Usinipige, usinipige kibao, nitakuumiza.
Nakupiga. Nakupiga. Wewe usikuniharibia maisha yangu afu mimi nikakaa kimya. Wewe ni mpumbavu.
Mimi nimekuharibia maisha yako, wewe umemharibia Kamugisha maisha yake. Kwa hiyo hivi ni hivi kama kigani. Sasa nakwambia hivi, utakula ulichopanda. Na hamna hamna anaijua mwenye shamba. Sasa wewe hukujua kama Kamugisha ana maisha mazuri, na nachokwambia Kamugisha sasa hivi anatanda mzuri, iko bulbul soft. Na mimi naenda kutafuta zigo hilo. Kaa mbali na mimi, kaa mbali na Kamugisha. Boya wewe.
Kaji, naomba unisaidie, mimi nampenda Kamugisha.
Na mimi unipendi tena.
Naomba unisaidie.
Unipendi tena. Naomba nikusaidie. Usijali, naomba nikusaidie. Nenda kanisani na milembe huko. Boya. Ole wako guse hili gari. Nitakuchupa.
Hapa ndio nyumbani kwa kina Kamugisha, mwanangu pekee nimpendaye. Mimi naitwa Mzee Mwiru Lufuto Kimolo Mjungu, baba mzazi wa Kamugisha. Karibu sana. Na nafikiri uko kidogo mazingira yamekuchanganya kidogo, mbona kama nimeitiwa kikao. Ni kikao chema sana kwako. Mwanangu Kamugisha ameweza kuzunguka kote katika namna aina yoyote alikuwa kuzunguka. Kuna jambo alikuwa analitafuta na namshukuru Mungu limetimia. Mwanangu Kamugisha alikuwa anatafuta mke mwema, na mke mwema ndio wewe hapo mwanangu. Nakuomba pia mara ya pili ukubali kuolewa na mwanangu Kamugisha.
Kamugisha, mbona baba simuelewi?
Hapo mimi nadhani kwa haraka haraka huwezi kumuelewa baba yangu anachokizungumza. Mimi nadhani jana ndo maana nilisema kufanyia surprise. Na hii ndo surprise yenyewe. Mimi sio maskini kama ulivyokuwa unafikiria. Lakini ilikuwa kwenye wakati mgumu sana ulipotoa kauli ya kwamba unawachukia matajiri na wanaume ambao wamesoma sana. Sikupenda niongee chochote pale, ila mzazi wangu hawezi kuwakilisha vyema hili jambo. Najua kwa upande wako inaweza ikawa tofauti.
Na labda mwanangu Hope, nafikiri kuna jambo alinielekeza mwanangu Kamugisha kuwa umekumbana na mambo mabaya na matajiri wamekukwaza katika maisha yako, na pia kama ulivyoona mazingira haya ya kwa kina Kamugisha, kweli sisi mwanangu ni matajiri, na pia kipenzi chako Kamugisha ni msomi pia. Ulikuwa hutaki mwanaume mwenye sifa hizo mbili, msomi na tajiri. Lakini naomba nikuhakikishie 100% mwanangu, utaishi kwa wema, utaishi kwa utulivu, utaishi kwa amani. Sisi sio kama wale matajiri ambao wana tabia hizo.
Unajua baba, labda nikwambie kitu kimoja. Wakati tunatoka Marekani kusoma, wakati nimepanda ndege, Kamugisha aliniambia, maana alikuwa karibu na dirisha, akaniambia bwana, mimi nampenda Ndasa nini na nini. Basi nikajua ni mwanamke sahihi sana kwake. Lakini cha ajabu, wakati tumerudi tulipoteana kidogo, ila kuna siku nilikuwa na drive nikamkuta Kamugisha anamwagilizia matofali. Ndio nilipokuja kumuuliza, mbona upo katika hali hii? Akasema mimi natafuta mwanamke sahihi wa kumuoa.
Mwanzo nilishtuka sana kwa sababu alikuwa kapauka, mchafu, yuko ovyo. Hata zile kuna maperfume mengi alibeba kutoka Marekani kipindi kile tunakuja huku. Hana. Nikasema kwa nini? Akasema mimi natafuta mwanamke wa kumuoa. Nikamwambia mbona Ndasa yupo? Akasema Ndasa sio mwanamke sahihi. Pale nilipata picha nikajifunza kwamba kumbe mwanamke hachaguliwi kwa kumuona nje. Yaani usiende gengeni ukakuta chungwa la njano ukajua lile ndo zuri, unaweza ukalafunza.
Okay.
Lakini baadaye alipokuja akaniambia nimepata mwanamke na namtambulisha kwa mzee. Ndio maana umeona nimekurupuka, nimevaa manguo yangu ya Kimarekani kule. Nikasema let me nije. Nikiongea Kiingereza sana mzee naweza nikamwacha shemeji asielewe. Lakini nikasema ngoja nije kumsupport. Kiukweli Kamugisha nakupenda sana shemeji. Na ndio maana mtu mzima kama huyu amekuja na sisi tumekaa hivi, usituaibishe.
Na kwenye la kumalizia tu nataka nikwambie tu mwanangu, pia wameimba wenye kuimba wanasema mke mwema hutoka kwa Bwana.
Ya, na bwana wake ndo huyu.
Tumepata mke mwema.
Hilo limeisha.
Opo, wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana katika maisha yangu. Ni mwanamke ambaye nimepambana sana kwa ajili yako. Lakini tofauti na hilo ni funzo ambalo nilipata kwa mwanamke ambaye aliniumiza. Mwanamke ambaye nilidhani atakuwa mwanamke sahihi katika maisha yangu. Na hakuwa tajiri, hakuwa msomi, alikuwa ni mwanamke wa kawaida tu. Lakini mwisho wa siku imani yangu ya kutomchunguza huyo mwanamke ndio kitu ambacho kilinikosti katika maisha yangu. Nilipitia kwenye maumivu magumu sana, nikapata maumivu mazito sana. Lakini wewe umekuwa mwanamke ambaye umenifanya nisahau yale yote ambayo yalipita. Ni mwanamke ambaye mwenye huruma, mwenye upendo, na ndio maana nataka nikuweke wazi na nikuoe. Nakupenda sana. Nitahakikisha unaishi kwa furaha katika maisha yako yote. Nitakupenda, nitakujali, nitakuthamini kwa kila hali. Nakupenda sana Hope.
Kamugisha, kwa nini hukuniambia ukweli? Kwa nini ulinificha Kamugisha?
Hope, mimi nakuomba kitu kimoja tu. Naomba tuyasahau yale yote ambayo yamepita. Tugange yale ambayo yanazungumziwa hapa. Mimi nadhani itakuwa faraja kubwa mzazi wangu, rafiki yangu kipenzi, aone leo hii naoa mwanamke ambaye ni bora katika maisha yangu. Na wewe ndo mwanamke sahihi katika maisha yangu Hope. Umeonyesha upendo mkubwa sana kwangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia Kamugisha.
Yaani Kamugisha, ilibaki kidogo nianze kulia. Yaani moyo wangu unajua upo karibu sana na mfuko wa shati.